Mtaani, Gumzo Mtaani.
Karibu tena mtazamaji wa Kitenge TV, karibu tena kwenye Gumzo Mtaani. Leo ni Jumamosi jamani, ya tarehe 10. Jamani, Jumamosi leo weekends, leo vibe kama zote.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo wenye wapenzi tena leo ndo visimu vinaita sana,
Bwana acha bwana.
Mm.
message nyingi.
Na mwanzo unaona aibu. Ah.
Kila kitu.
Hey, penzi jipya litaniu.
Nini tena Sasha?
Eh?
Kuna nini?
Si ulivyosema wenye wapenzi.
Ah, bwana, si umesema hapo wenye wapenzi kanichanganya ujue.
Na kama unavyomjua ndugu yako, yani
Ah.
Mm.
akipata jambo jipya tu aya hajielewi kabisa.
Mm. Mhm.
Mtazamaji, karibu tena. Mimi naitwa Farida Mseko, au unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Niko na Johari au unaweza kumuita Mama Kenge kwenye ukurasa wake pale wa Instagram, lakini upande wangu kulia nipo na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida Sheko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua leo nimezungumzia mambo ya weekend hapa nini, mambo ya baby nini.
Ah. Mm.
Leo mada ambayo tunataka tuzungumzie hapa ni mambo ya mahusiano jamani.
Mhm.
Kuna baadhi ya watu wapo kwenye mahusiano ambayo hayana furaha kabisa, wako kwenye ndoa ambazo hazina furaha.
Mm. Ndio.
Yupo kwa sababu tu anataka kulinda kwa sababu ya kitu fulani, umenielewa eh?
Fulani, ndio. Mm.
Sasha na Johari, kunakuta kuna mwanamke yuko kwenye ndoa anateseka, ananyanyasika, yani anapigwa, yani yeye amefanywa kama ngoma, yani kila siku yani anapigwa yeye tu.
Mm. Ndio. Mm.
Mumeo kwanza anachelewa kurudi, unakuta mumeo tena ndo mlevi, mtaa mzima unamjua yeye, umeona?
Ndio. Mm.
Lakini yeye yote anavumilia tu kwa sababu eti ana watoto na yule mwanaume, umeona?
Ndio. Mm.
Yani anateseka, anashindwa ku move on, kwa maana nimeongea kizungu kidogo, yani kuonyesha msisitizo, yani anashindwa kutoka kwenda sehemu nyingine au kujua afanye kitu gani kingine, ni kwa sababu tu ana watoto, eti anaogopa jamii ya watu au majirani, yani watamcheka, watamuonaje, wakati yeye anazidi kuumia, umenielewa eh?
Yes, kwa msisitizo. Mm. Ya watoto. Mm. Ndio. Mm.
Na mwisho wa siku mtu kama huyo ndo unakuta ile mnakuja kutamaki, unaambiwa mama fulani mwenzangu kaondoka, kajeruhiwa.
Mm.
Yani mwisho wa siku, kwa sababu hao wanaume wa design hiyo ndo wanakuwa na tape hiyo kila siku wanafanya kama ngoma, umeona?
Ndio. Mm.
Anafanya kosa nje au unamfumania, au mwanaume mwingine unakuja analala kabisa, anakuletea mwanamke ndani, umenielewa?
Ndio. Mm.
Lakini wewe tena kwa sababu ndo mumeo eti unampisha mumeo kitandani na mwanamke, wote wanalala sebuleni, kesho yake asubuhi anaondoka, unashindwa kumuuliza chochote, ukimuuliza ugomvi anakupiga.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Umeona? Unashindwa kwenda kwenu wakati una familia mwingine, unakuta una wazazi wote wawili wapo na kwenu sio kama ni njaa sana, pa kawaida, lakini uondoke tu eti kulinda ile
Ndio.
Hata kama kuna njaa nyumbani ni nyumbani, na mkataa kwao naomba siku zote ni nini?
ai.
Mtumwa.
Ni mtumwa.
Mtumwa.
Kwa hiyo kama kuna njaa, Farida na Johari, yaani kwamba ung'ang'anie sehemu eti kwa sababu kwenu kuna njaa. Before, kabla mwanamume hajakuoa na njaa ilikuwepo kwenu, mbona ulikuwa unaishi?
Hapo.
Kama ulikuwa ukilala na njaa ndio riski siku hiyo hakuna, lakini kuna wakati sisi wanawake wenyewe, mimi nahisi kama kuna vitu sisi wenyewe tunavisababisha.
Ndio. Ndio.
Tayari umeshaona mahusiano yameshafika mwisho, na siku zote mapenzi yakishafika mwisho hutakiwi kufanya nini?
Mm. Kuyalazimisha.
Kuyalazimisha, yawe ya heri yawe ya dawa.
Biashara.
Dawa zikiisha, ujue penzi likiisha limeisha, ikiwa ya heri pia penzi likiisha limeisha.
Maisha.
Ikiwa unamkuta mtu ananyanyasika eti anaogopa majirani, jirani anakusaidia nini katika maisha yako?
Limeisha
Hapo.
hapo sasa,
Unamkuta mtu ananyanyasika kwenye ndoa yake, anaogopa kurudi nyumbani kwao eti familia yake itamsema.
Ndio.
Mimi hata kama umenioa leo, tumezinguana leo, kesho nipe talaka yangu nirudi nyumbani.
umeona?
Mambo ya kuninyanyasa siyatake. Kwamba eti unategemea eti nimezaa, umezaa dunia, umezaa kijiji, alafu mwanamke tena.
Hapo. Hapo.
Wanawake wa sasa hivi jamani, tusiwe waoga na maisha. Mbona tunaweza tukiamua kufanya chochote, Farida na Johari, tunaweza na tunaweza tena na tunawazidi mpaka hao waliokuwa kwenye ndoa, kwa sababu sasa ukutana na mtu alikuwa kwenye ndoa akapauka pau tena, anatumia nguvu nyingi sana ili ndoa yake isimame.
Kabisa. Ndio.
Yaani anatumia nguvu nyingi sana mwanamume ambaye mpaka anafikia kukudhalilisha, mpaka anatoka alimwacha ex wake afarudi tena kwa yule aliyemwacha.
Mm. Ex wake.
Mimi nataka niseme pole dia ex.
Dharau, hiyo ni dharau kubwa.
Ehe, unamkuta mtu tayari amemwacha tena kwa kashfa, kwa matusi, kwa kebei.
Ndio.
Mwanamke gani?
Mm.
Sijui nini hakika, lakini unatakiwa ujue wakati ananitukana mimi, ujue saa hizi unatukana wewe kwangu.
Mm. Na wewe ndio.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini kinachotokea sisi wanawake hatujitambui, na kwa sababu baadhi yetu, na kwa sababu hatujitambui yatatukuta mengi.
Baadhi yetu lakini. Mm.
Eti mimi najiua.
Mm.
Unajua ulitegemea mpaka kama utakuwa naye siku zote.
Na mimi hapo hapo naendelea kukazia hapo kwa sababu mahusiano mengi ndio saa yanaharibika, yanakufa.
Eh?
Sisi wanawake tunafikia hatua mpaka ya kusema kwamba mtu ujitoe uhai. Yaani hiyo kusema ujitoe uhai, huo ni uoga wa maisha jamani. Jamani, kuna shughuli nyingi sana za kufanya hapa mjini. Kuna mambo mengi sana. Kwanza ukifikiria mtu na watoto wako, unaposema ujitoe uhai, wale watoto unawaacha na nani?
Anakulelea nani?
Huyo mwanaume tu hapo, ile hali tu wewe ni mzima.
Upo timamu na akili zako timamu na viungo vyako, hana time na watoto wala wewe.
Na hana time na watoto.
Unavyosema ujitoe uhai, unakuja unafariki, watoto wanawachana nani? Eh?
Wanateseka.
Watoto wanateseka. Na sisi baadhi yetu ndio tuna ndugu, lakini ukishaondoka hata kama ndugu walikuwa na mapenzi na wewe, lakini yale mapenzi hawezi wakatizama watoto wako kama wewe mwenyewe utakapokuwa nini? Utakapokuwa
Kwa
Utakapokuwa mzima.
mzima Yaani mimi kikubwa nachoshauri baadhi ya wanawake wenzetu ambao wapo katika mahusiano, katika ndoa, maisha yao magumu, wanaume zao wanawanyanyasa, wanawapiga, wanawafanyia vitu vingine ambavyo haviwezi kuelezeka kirahisi rahisi.
hai.
Tena hapo Johari umenikumbusha juzi kati hapa kuna ni mwanamke mwenzetu naye yuko kwenye mambo haya maigizo haya tamthilia, alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, naye alifanyiwa unyanyasaji kwamba yule hajaolewa lakini mwanaume tu, lakini kumbuka alikuwa ni mjamzito, alikuwa anavumilia vitu vingi sana, akaa anashindwa yani kutoka kwa sababu labda sijui ya mapenzi sijui ya nini.
Anaishi naye. Yes, yes.
Mwisho wa siku kaenda akajifungua, bahati mbaya, Mwenyezi Mungu pole, mtoto ame bahati mbaya. Sasa yale machungu sasa, yaani kaja kusema dakika ya mwisho kabisa ndo anakuja kutoa yale machungu yake, mambo alikuwa anayapitia.
Ya mwisho yani.
Lakini angeamua muda mrefu, hata kama ukiwa ni mjamzito jamani. Hakuna, mimi naonaga kuna watu kibao Sasha, mtu anajifungua na hakuna mtu mzazi ambaye alikosa kula.
Ndio.
Wewe una ndugu, una jamaa, una marafiki.
Ndio.
Unaona? Kama ni mapenzi yapo. Uzuri kama unataka kutoka kajifungue huko mbele, mbele ya safari ndio utajua maisha yako ya mbele huko.
Yatakuwa vipi?
Usimng'ang'anie mtu ambaye tayari kumbe unajua ni mjamzito anakupiga, unaendelea kukaa. Umeona? Eti kisa tu unampenda au kisa tu mwanaume wako ndo mrefu, yani mrefu ndo yeye tu dunia nzima.
Ndo nani?
Mrefu dunia nzima.
Mrefu au
Huyu mrefu.
Yaani
HB.
Si.
anachanganyikiwa na swaga.
Anachanganyika na swa.
Anavaa sijui vitu gani na hizi cheni ndo wanawake sasa hivi zinawachanganya kweli.
Umenielewa? Yaani mtu anapagawa kwa sababu ukimuuliza, yani mtu kama mwingine ukimuuliza sababu inakufanya wewe ung'ang'anie hapo ni nini?
Hana sababu ya msingi.
Oh, sitapata mtu.
Hana sababu ya msingi.
Oh, kashanipotezea. Kakupotezea muda wako ndo nimekufundisha shule.
Hapo sasa.
Alafu ngoja.
Umeshaishi na mtu Farida. Ngoja nikwambie kitu. Unajua mapenzi yapo kama mimi naonaga mapenzi ni kama ni utoto. Unajua yaani unapokuwa kwenye mapenzi unakuwa ni mtoto. Uwe mtu mzima, uwe mtoto, uwe msichana. Tunajielewa wenyewe. Lakini mwisho wa siku umeshaona visa vimezidi kwa mwanaume.
Unaondoka zako.
Kwanza mwanaume unapozidi kumng'ang'ania ndo anapozidi kukuumiza.
Ndio.
Umeona mwanamume tayari ameshakubadilikia. Hauna sababu ya kumng'ang'ania mwanaume. Umia. Ndio maana unaambiwa fanya maamuzi magumu kwa mtu unayempenda.
Penda. Yes.
Yes.
Umeelewa? Lakini umia moyoni.
Kabisa kabisa.
Na utaumia, mimi na imani kabisa kile kitu kitakuja kitafanya nini?
Itaisha.
Kitaisha na maisha mengine yataendelea.
Alafu Sasha hapo hapo nataka nikwambie, kwani ukumpenda na kwaje? Kwani ndio uko kwanza kumpenda?
Ndio najiuliza hata mimi mwenyewe.
Hapo.
Mimi ninavyojua, unajua kwanza mapenzi yani ni sehemu ya kujifurahisha, ni kama starehe. Umeona?
Jamani leo laha.
Na kitu kingine nikwambie, sio starehe pia. Ujue pia mkiwa wapenzi mnakuwa marafiki, maswaiba, umeshanielewa?
Of course, mnakuwa marafiki.
Sasa wewe kipindi hiko mnaanzana, mlikuwa maswaiba wazuri sana. Kwa nini hapa katikati au kwa nini huku mwishoni mnakuja mnachokana hivyo? Kwa sababu gani?
Ngoja nikwambie, unajua nikwambie, ngoja Johari, ngoja nikwambie kitu.
Ndio sawa, mapenzi yanaweza akaisha,
Kuchokana ni kitu cha kawaida kipo.
cha kawaida.
Unajua unachokana watu kwa sababu gani? Inawezekana mimi wakati unaonana na wewe kuna vitabia ulikopo una ambavyo mimi sivipendi.
Ndio.
Kweli.
Umenielewa? Ikiwezekana labda mimi sipendi demu ambao nani maji mengi, umenielewa? Kumbe kila siku tunapozidi kwenda ndo nakujua mvinyo mwingi, umenielewa?
Maji mengi yani mitungi.
Kumbe napozidi kwenda au unaifanya wewe unywe sijui matu gani au unaifanya ndo wewe labda swala kidogo au mambo yaani una
Yani unataka sasa ujibadilishe sasa uwe kama wife material sasa.
Ehe, lakini kumbe kuna vitu ambavyo mimi kiasi kana, unajua kila mwanaume anapompenda mwanamke anachosema.
Ana choice yake, yes.
Mwingine tu mtu anapenda macho yake, mwingine anapenda mguu wake, mwingine tu anapenda jinsi ulivyo.
Hala hapo kwenye mguu umenichanganya.
Umeona? Umeona?
Maana marehemu mume wangu alikuwa anaupendaga mguu.
Umeona?
Mguu wangu alikuwa anaupenda.
Ah, basi utapenda na mwingine.
Ataupenda mwingine.
Umeona eh. Unaona kila mtu anapenda anachokitaka yeye. Sasa kuna baadhi ya vitu unajua kwenye mahusiano bwana, mahusiano ni starehe, yani mna enjoy, mnapiga story nini nini. Lakini kama mtu umechoka na mwenzio, unajua kuna namna, kuna ile mtu unamchoka mwenzio, yani unamwona kama abadiliki, yani kila siku uko vile.
Yaani kuna muda.
Jamani, sio kama ni ugomvi. Ukichoka mtu, mnabidi tu muelewane bwana.
Ah, tumefikia mwisho.
Inabidi tu nibadilishe, umeelewa?
Mimi
Sikiliza, unajua kama kwa mfano mchele. Si unajua Mchele huo unapika pilau mama, unapika
Mm. Mm.
Kavitumbua.
biriani, unapika vitumbua, unapika sasa
Mm. Mm.
Hadi uji unapika.
hadi uji, umenielewa?
Mm.
Mm.
Sasa kwa uji wa mchele tena mtamu hatari.
Mm. Eh.
Sasa kwa nini ung'ang'anie sehemu moja kama mambo mengine yameshindikana?
Mm.
Nenda sehemu nyingine, unaweza ukashangaa kumbe unajipotezea muda,
Mm.
Kumbe
yaani unakaa sehemu moja, kumbe hiyo sehemu haina maana yoyote.
Yoyote.
lakini
Umeona, ukisogea sehemu nyingine, mambo yako mengine yanafunguka.
ehe. Farida, lakini kuna kitu kingine, kuna baadhi ya wanaume jamani wako romantic.
Mm.
Jamani tusiongopeane.
Ni kweli.
Mm. Eh.
Wako wanaume wa staili hiyo, wanaume wako romantic.
Wewe tena.
Unakutana na mwanaume mpaka wewe mwenyewe unasema hivi, huyu mtu alikuwa wapi siku zote?
Mbona sijamjua mapema?
Mbona sijamjua mapema?
Eh.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Lakini kuna yani kuna wanaume jamani, kuna wanaume na kuna mijanaume migumegume iliyoshindikana na mtume.
Ne? Hiyo ndio mijitu sasa.
Hiyo ndo mijitu sana, ni mijini, ni mijini na jamani,
Na kuna wavulana na kuna wa
Kuna mivulana.
kuna mwanaume unaishi naye hata kama ukiambiwa anakucheat huwezi kuamini.
Huwezi kuamini. Ndio.
Yani kwamba jamani, mbona kia anachokihitaji kufanya yani kwa wakati, yani nataka kuzungumza naye, nataka kumuona, nataka hivyo yani.
Mm. Anafanya. Mm.
Kwa hiyo hata kama huyu mtu ananicheat na maana bado mimi ananiheshimu kwa sababu hataki mimi nifanye nini, nijue.
Ndio. Mm.
Lakini hiyo mijitu mijanaume mingine anakucheat na bado anataka akuonyeshe kwamba anafanya nini, anakucheat. Lakini mwisho wa siku maisha yaende hivyo. Wewe unanikomesha mimi, nitakapo unaambiwa kisasi cha mwanamke ni kibaya sana. Na ndio maana wanawake sisi tumeomba tuna uvumilivu, lakini kuna tamati ikifika, mimi nitakupiga matukio, nitakupiga ambayo hujawahi kutegemea katika maisha yako.
Ambao hujawahi kutegemea.
Mimi nakupiga matukio mpaka utasema wewe mwenyewe kwamba umefanya nini, umechoka, yani unitaki tena. Wakati wao wanasema mimi unitaki, mimi mwenyewe pia saa nyingi pia sikuhitaji, ila kukwambia toka nilikuwa siwezi.
Umeona eh?
Kwa hiyo mimi kazi yangu wewe ni kukupiga, mimi napiga tukio hili sijapumzika, piga tukio hili sija, yani
Yaani daladala kama Messi vile.
umenielewa?
Eh.
Lakini yote kwa sababu wanaochangia hivyo vitu ni nani? Ni wanaume.
Ni wanaume.
Mpaka mimi nafanya hivyo vitu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku wanawake si wenyewe pia tunajisababishia, kwa sababu tayari ushapigwa tukio la kwanza, umo tu humo ndani, tukio la pili umo tu humo ndani, tukio la tatu mwanamume arudi na lipstiki kwenye mashavu, tukio la nne perfume alojipulizia nyumbani asubuhi anaurudi nayo jioni anaunukia nyingine.
Tofauti.
Hivyo unashindwa kujiuliza, unang'ang'ana tena. Mtu anang'ang'ana sengeko ni chumba kimoja tu, katikati limewekwa pazia,
Tukio la tano boxer aliotoka nayo.
Mm.
chumba kimoja katikati kuna pazia.
Eh.
Wala hao mumo ndani wakasema labda chumba cha mangi ameng'ang'ania watoto sita, baba ndio komafu, eti maisha yatakuwa magumu. Hayo yanaishi ndio magumu zaidi kuliko ukiyatoka.
Lakini vile vile tukienda mbele tukirudi nyuma ujue.
Umeona eh?
Sawa ndio wanaume tunaona wabaya wanasema sisi wanatuchoka, lakini hata sisi baadhi yetu sisi wanawake tuna vitu vyetu ambavyo tunavyo Mm.
Sasa huko Johari unapotaka kuzungumza huko tutaenda, maana huko ndo pazuri pia, kwa sababu pia kuna wanawake ambao nao wako hivyo hivyo.
Mm.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, na mada ya leo tunazungumzia kuhusiana na watu ambao wapo kwenye mahusiano ambayo hayana furaha kabisa, wako kwenye ndoa ambazo hazina furaha, yani wao kupigwa kwao ni kama kitu cha kawaida, ni kama fashion show yani.
Eh.
Umeona, au kama mziki, anacheza mziki, umeona eh? Na Johari, ulikuwa unataka kuzungumzia issue ya hao watoto wa kike, nao kuna baadhi yao ambao nao wana tabia za kuwanyanyasa.
Eh. Kuna baadhi yao yes eh.
Unajua kuna wanaume wanalia jamani, kuna wanaume wananyanyasika jamani.
Ne, ndo nami ndio, na ndio maana na mimi nikataka nikazia hapo hapo, tusiwang'ang'anie sana kwamba wanaume baadhi ya wanaume wanawapiga sana matukio wanawake.
Niliwatetea, lakini baadhi ya wanaume wako romantic of course.
Ehe, wako romantic. Lakini pia nikwambie kuna baadhi ya wanawake, baadhi ya vitu vingine tunavitaka sisi wenyewe mpaka wanaume zetu wanatuchoka. Umeshani kivipi?
Kivipi?
Mwanaume wako ameondoka asubuhi, ameacha ndani jinsi palivyo ndo vile vile, anarudi anakuta ndo vile vile. Mwanaume anataka aende kazini arudi akute umempikia vizuri, sebuleni pasafi, chumbani pasafi, chooni pasafi, watoto kama wapo, watoto wasafi, wamebadilishwa nguo hivyo. Mtoto anakuta mwanamke yuko radhi aende kwa mashoga zake nje akapiga mastori kutwa nzima, mchana kutwa ajue watoto wake wamekula nini, anawanunulia labda watoto vichipsi vya 500 wanakula. Umeelewa? Hiyo ni mchana au asubuhi, asubuhi amekunywa chai kapika labda, mchana ndo hivyo kawanunulia watoto vichipsi vya 500. Mwanaume labda amerudi jioni, anataka ale mwanaume chakula kizuri, pesa ameacha nyumbani, nyumbani kilichopikwa hakieleweki. Watoto zile nguo alizowaona alizovaa jana ndo ziko vile vile, umenielewa? Vyombo akienda jikoni viko vile vile, akiingia bafuni hapajasafishwa, hapajafanya chochote.
Kwa mwanaume anakereka.
Mwanaume hawezi kuendelea kuishi na wewe. Ingawa baadhi ya wanaume wana vitu vyao, kuna baadhi ya wanaume wana magubu, wana manini, mtu unachoka hivyo na nini. Lakini baadhi ya sisi wanawake, baadhi ya vitu vingine sisi tunavisababisha kwa wanaume zetu watuchoke. Kila siku wewe unakopa, kila siku unadaiwa, leo kajamua, kesho kajamtoa nini, kesho kutoka kajamtoa nini. Unajua mwanaume pia atachoka vile vile.
Na nikwambie kitu Johari,
Subiri bado nimalizie. Vile vile baadhi ya sisi wanawake pia, sisi tuna familia, tuna ndugu zetu, tuna madada zetu.
Sasa Johari, hapa hapo kwenye kukopa nataka nikuulize.
Tusubiri. Mhm.
Wewe ndio mume, umeacha shilingi 5,000 nyumbani.
Mm. Mm.
Hiyo hiyo tu kuanzia mchana mpaka jioni.
Mm. Mm.
Mume akapitisha baadhi ya, maana kuna mwingine watu wanapisha mpaka vyakula mpaka vitu.
Eh, ndio.
Kwa maana nisikope.
Mm.
Si ndio na kibudget?
Sawa, unaweza ukakopa, lakini yale makopo yaliyopitiliza. Kukopa sisi wote tunakopa, hata mimi pia nakopa.
Ah, hapo sawa.
Kukopa ni kawaida kwa binadamu. Yaani yale makopo, yani mikopo iliyopitiliza. Yaani kila siku wewe, kila siku wewe, kila siku wewe, hata mwanaume analipa vile vitu. Baadhi ya wanaume wengi ndio wanaotulipia sisi madeni yetu. Sasa mwanaume anakuta, ah, mimi napata pesa yangu hata mwisho wa mwezi naenda kulipa madeni. Unajua hata mwenyewe anashindwa kufanya mambo yake.
Si ndio kazi yake, si anafanya kazi.
Ah, sawa ni kazi, anafanya kazi, lakini ile pesa nyingine inabidi iangalie familia, watoto wanaishi vipi, nyumbani tunaishi vipi, kama tunadaiwa makodi ya mapango inabidi tufanyaje, tulipe.
Johari na Farida.
Bado subiri nimalizie alafu tuendelea. Na pia kitu kingine, sisi baadhi yetu ya wanawake vinavyotukwamisha, sisi tuna familia, tuna mandugu zetu, tuna mababa zetu, makaka zetu, mandugu zetu hivyo. Sisi baadhi yetu wanawake tunapenda sana kuwalimbikiza mandugu zetu wengine wengi majumbani kwetu.
Tena wanaongoza.
Umenielewa? Tunaongoza wanawake sisi. Mimi
Mabi harusi wa sasa hivi wanaongoza kwa kujaza familia zao nyumbani kwa mume wako. Umeolewa peke yako.
sio bibi harusi, hata mtu ambaye mwingine hajaolewa.
Ndo woni ndoa sasa hivi hazikai.
Umenielewa? Eh, hazikai ndio.
Sasa
Unaweza sio umeolewa hujaolewa, lakini ukumbuke pale ni nyumbani kwako kwa mume wako. Ndugu hawakatazwi kuja. Unakuja unakaa siku 3, siku 4, wiki, unaondoka. Lakini mtu mwingine ana ndugu zake hapo nyumbani ndio kila siku, yani asubuhi wapo hapo, mchana wapo hapo, usiku wapo hapo. Lakini ukumbuke wote wana majumba yao, wana familia.
Sasa wapeleke wapi jamani? Sema kuja kutembea.
Subiri, subiri sasa. Wana majumba yao, wana familia zao, wanaachiwa pesa na wanaume zao, pesa za kula, pesa za kufanya kila kitu. Lakini kwa dada yao ama kwa dada yao ndio wamepafanya sasa kama vile ndio kama maskani. Mwanaume anaweza akarudi kazini, akataka akae sebuleni labda atizame TV kama hivi na mke wake na watoto wake, anakosa.
muda wa kukaa sebuleni na mkewe,
Mara huyu kaingia huku, mara katokea huku, huyu mara kaingia chumbani
nyumba haina adabu.
kwa shemeji yake, huyu mara hivi. Mwanaume anakuchoka.
Kwa hiyo ndio kusema kutokana na hiyo, yani kwa hiyo staili inayokuwepo, kwa maana mwanaume anaweza kaondoka hana raha na ndoa yake, umeelewa?
Kuna baadhi anakuchoka mwanaume kwa baadhi ya vitu. Ana raha na ndoa, madeni yalopitiliza, vitu vingi.
Yaani kuna muda anatamani akakae tu baa. Akakae tu baa.
Kuna baadhi ya vitu vingi pia mwanaume anasababisha mpaka anakuchoka. Sio kwamba sisi wanawake tunapitia hivyo vitu. Kuna baadhi kweli humfanyii mwanaume chochote, mwanaume tu hivyo anatokea tu hivyo na hulka yake. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine sisi kama wanawake tunavisababisha.
Haya jamani, sasa mimi nilikuwa nataka kuongezea. Unajua Johari kaongea vitu vingi sana. Lakini mimi nilikuwa nataka kusema kwamba unakuta pia kuna baadhi ya wanaume wananyanyasika pia. Lakini wananyanyasika vipi?
Eh. Mhm.
Mwanaume huyo hataki kufanya kazi.
Mhm.
Yeye anataka kulelewa tu, aletewe chakula, nguo avalishwe, kila kitu afanyie.
Mhm. Mm.
Umeelewa? Sasa unakuta mwanamke mwingine ambaye mwenye kazi, hujui kwanza yule mwanamke unaishi naye ndani, naye anapata wapi pesa? Yaani wewe unajua tu anafanya
Mm.
Na ukikuta unakula ulivyokuwa bolizozo.
kazi. Ehe. Na ukikuta unakula na unapo tena unataka pesa uachiwe, mwisho wa siku unakuta mwanamke saa nyingine naye kashachoka sasa.
Mm. Ndio. Eh.
Maana anakuona hauami, maana mwanaume mwingine akifukuzwa jamani hawafukuziki. Ukimwambia sikutaki haachiki, king'ang'anizi.
Ving'ang'anizi.
Kumbe yote anang'ang'ania tu kwa sababu ya hapa sotojo.
Mm.
Twahamu hiyo.
Mm.
Ehe, umenielewa?
Mm.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mwisho wa siku anapata wakati mgumu. Mwanamke mwingine, kuna wanawake wakavu mwenzangu, mtu anaona vipi anamleta mtu.
Mm. Eh, makaksi.
Ndio tena unapoambiwa wewe kaka, mtu anakutambulisha wewe kaka na unakubali.
Eh. Eh. Mjomba, mtoto wa dada.
Lakini yote hiyo kutotaka kutafuta, umeona?
Eh, ndio.
Yaani wala hutaki yani kusonga mbele kwa maana ujitafutie, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Unanyanyasika kwa wakati wewe kama ni kijana unaweza kufanya kitu chochote, umeona?
Mm.
Sasa kuna biashara nyingi sana ambazo mtu unapata, yani ni ujanja wako tu mwenyewe. Lakini unakuwa yani unakaa kwenye mahusiano, yani unapata shida, mtoto wa kiume unakuta hana raha.
Mm.
Yani ni kwa sababu tu kuna kitu unakitaka.
Mwanamke anaweza akaongea pale ndani, mwanaume asiseme chochote. Hata mbele ya ndugu zake mwanaume amekuja, mama yake, babake kaja, anamfokea hapo hapo.
Ngoja Johari. Ngoja Johari hapo niko.
Afu wewe nimekwambiaje?
Mwanamke ndo final say.
Nenda huko.
Ngoja nikwambie kitu.
Ujue vitu vingine ni vya aibu.
Na nikwambie kitu na hivi na ndoa nyingi sasa hivi, baadhi ya ndoa nyingi zimekuwa zinaharibika kwa sababu bi harusi anajua, bwana harusi anajua.
Mm. Mm. Mtu anajua.
Yaani mke anajua, mume anajua.
Mume anajua.
Kwa sababu mimi naweza nikakustai ndugu yako atakapokuja nikakutunzia adabu yako, nikakuheshimu.
Mm.
Utanifokea mimi nitanyamaza.
Mm.
Nitaingia ndani labda nitalia nitatoka, lakini nasema ngoja waondoke hawa leo kazi ninayo na yeye.
Na white.
Lakini mimi kile kitendo unaweza ukanifanyia zaidi ya mara tatu. Kinachofuata atakapokuja ndugu yako wewe, na mimi sitakubali.
Mm. Eh, unalipiza malipizo sasa.
Ehe, malipizo na mimi nakulipizia tena, mimi ndo ninakudhalilisha kweli.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ndugu yangu atasema kwamba huyo Huyu mwanamke anampelekesha sana, sio bure atakukamloga ndio kitu.
Huyo mwanamke.
Hamna aliyelogwa. Wenyewe ndo tabia zetu, tunaanza na wenyewe humu ndani tabia zetu mke na mume.
Unaambiwa tabia hujenga mazoea.
Ehe, tabia hujenga mazoea, na siku zote kwenye mapenzi hakunaga mazoea. Ukijenga mazoea, penzi umelipoteza.
Yamekwisha.
Umelipoteza.
Kwenye mapenzi hakuna mazoea, sijui kusema tunajuana sana, sijui kila siku anatakiwa uwe mpya jamani, kama mnavyotujua kwa bibi zetu tunakuwa wapya.
Kila siku atakuwa uwe nyume.
Lakini wewe kinachotokea mwanamke wao na wetu labda kama ndo si unajua tena mlangoni kitanda usipaka saa 8 ya mchana hujatandika kitanda.
Eh.
Chumba kimoja lazima kwanza ukiheshimu na kiwe na adabu. Na watu wanaojua thamani ya chumba kimoja, wewe ushakuja mwanafamilia hodi umesubiri nje. Mimi nafunga mlango tuongee nje.
Unasikilizia.
Ai, wenzao wanakuja anakaa pale pale
Tena
Hii tena
pale kitandani.
kitandani.
kitandani. Mpaka tumesema wote.
Yaani hawana, tumesema wote, yani hawana aibu, mtu anakaa kitandani. Tena mwingine sio kukaa tena, mtu mwingine tena hadi anabaa pale.
Analala kabisa eh.
Anakwambia vipi? Yaani ndo kwanza, yaani hana muda hata kutoka.
Shemeji tena hata shemeji katoka uani kuoga na taulo lake sasa anasuga tena.
Ehe. Eti unamtolea suruali mumeo mlangoni akavae chooni.
Akavalia uani tena.
Chooni.
Kweli jamani, mumeo akavalie chooni eti wewe yani wewe mwenyewe unashindwa kujiongeza.
Sio kweli.
Chumba cha nimeenda labda chumba cha shemeji cha.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Umeona Sasha na Johari, yani nilikuwa nazungumzia kwamba mwisho wa siku usikubali kuishi kwa mwanaume eti kwa sababu ya kitu fulani. Kama unamwona mwanaume wako ndo anaendelea kufanya hayo matendo, umeona, ondoka, umeona, kwa sababu mwisho yeye hakukuoa kwa ajili hiyo.
Ndio.
Kwanza hiyo haijaidhinishwa, umeona, na haipo kabisa, umeona.
Na haipo.
Sema tu ndo watu siku hizi kutaka kugeza mambo ya kizungu, wakiona huku wao ndo wanageza,
Sasa huo nao uzungu.
Huo uzungu chafu tu.
umeona ehe, au ni uchafu, unaona wanageza mambo ambayo hawajui huku wakiyaona tena huku ndo wanaleta.
Huo uzungu utopolo. Ha?
Mwisho wa siku watu wanaharibu kwenye ndoa zao, kama hivyo ndoa zinaharibika, ndoa ni nyingi.
Ndoa ni nyingi na kweli baadhi ya ndoa zinazoharibika na kwa hivyo hivyo mwingi kila unavyomuuliza mtu mmegombana nini na mumeo? Ah, kila kitu nimeamua, umeamua nini? Lakini ukijaribu kufuatilia kiundani zaidi unachokutana nacho balani, oh mie samani kwa hichi nitakachokiongea familia yangu, mme wangu alikuwa kila siku ananing'ang'aniza hivyo mpaka unang'ang'anizwa, unang'ang'ania unafanya kitu gani?
Mimi nataka niwape mfano mmoja.
Unaambiwa no, kisisi kidini yetu unaambiwa anapokutamkia vitendo la kukutamkia anatakiwa pale pale akufanye nini?
Hilo moja.
Na nasikiaga sijui akupe talaka, sijui akufanye hapo, yani haitakiwi.
Kwanza si ni kosa,
Ni kosa.
Kwanza hiyo haipo, haijaandikwa popote, yaani
umeona Yaani haijaandikwa,
Unajua
haijahalalishwa.
haijahalalishwa.
mwanamume wako, mume wako kabisa wa ndoa akaja kuambia kitu kama hicho, na maana amekudharau
Yes.
Sana.
sana.
Mimi
Yaani amekudharau wewe tena sio wa kwake.
Yaani amekuchoka. Na kuna wanawake sasa hivi Johari sasa hivi wanauguliwa kwa maumivu, yani wanalia kwamba wamefanyiwa hivyo vitendo, akajua ataendelea kukaa kwenye ndoa milele na
Mhm.
Na hakuna.
milele, ataendelea kupendwa zaidi, lakini mwisho wa siku ndio kwanza tena kafurumushwa akaingizwa mwingine.
Ndo kwanza penzi lime
Umeelewa?
Mm.
Sasa hivi anakuwa na maumivu mara mbili mbili.
anataka mali mpya huyo.
Watu wanataka mizigo mipya unaambiwa.
Umeona Ana maumivu mawili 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 kwamba kwa nini nilijitoa?
Mm.
Nini kilinishawishi?
Mm.
Lakini yote sio kwa sababu jamani, hata mume wako ongelee kwa sauti ipi pale kitandani, kwa sababu si mpo wawili.
Mm. Ndio.
Yaani yule kumbuka ulimtoa huko kama kwa usigipi mkakutana tu. Kwa hiyo yani usikubali akudanganye.
Ndio.
Yaani wewe eti kwa sababu ukaona anakupenda sana, hakuna anayekupenda ni wazazi wako.
Kabisa.
Umeona Hao ndio wanakupenda kwa sababu wamekulea mpaka hapo.
Mm. Na ndio. Mm.
Ungekuwa wakupenda wengine wangekutupa, wangekunani.
Mm. Na ndio na ndio mm.
Haya maisha ya mapenzi na mwanamke na mwanaume ni sehemu tu ya kufarijiana, kusukuma gurudumu liende, tupate watoto,
Mm. Mm.
Au unajikuta jitu limeng'ang'ania na ndoa yake, hapewi hela ya kula.
tufarijiane basi.
Ukimuuliza unapewa shilingi ngapi hela kula? 2000.
Mm.
Mtu ana watoto.
Mm.
Unapewa shilingi ngapi? 3000. Kisa kile kifeni kinachokupepea pale nyumbani kwake na kile kitanda na kile kitv.
Mm. Kinakutia ujinga.
Ndio kinakutia ujinga. Sasa mimi najiuliza kumbe kuendesha mwenyewe maisha unaweza. Sasa unang'ang'ania nini kwa huyo mtu?
Unaweza.
Kwa sababu ukifika pale kuna kifeni, kuna kitanda, kuna kitv, basi unajikuta tena kama unakaa kwenye nyumba nzima.
Basi unachanganyikiwa.
Kwa hiyo mwanamume lazima mwenyewe kwanza mwenyewe anakuona chizi hivi huyu mwanamke ana akili.
Eh. Lakini ndio unapokomeshwa sasa hapo.
Na mpa mtu mpaka anafikia hatua ya kuachiwa 2000 au 3000 wakati una uhakika wa mumeo kwamba riziki anapata, hakupendi. Kwamba tayari watoto wake alokuwa nao kwamba bado pia anawaona, hana mapenzi nao,
Hana mapenzi nao.
Hana mapenzi nao.
lakini bado unang'ang'ania kwa sababu nang'ang'ania tumechuma wote. Mmechuma nini hicho kitanda na godoro na hiyo TV?
Nini?
Unajua mimi najiuliza bado je nakosa majibu.
Alafu vitu vyenyewe anavyokuambia mtu amechuma, ambavyo ukifa unaviacha. Umenielewa?
Oh, nimechuma nani?
Na mimi kitu kingine mimi pia kitu kingine kinachonichosha.
Nimechuma nini? Majani kitu gani?
Unajua kila siku bwana, dunia saizi imebadilika. Kila siku jamani kuna vitu vipya vinatoka. Saa nyingine vile vya zamani.
Eh.
Wakati saizi kuna mitanda mama ukilalia unaweza ukasema mimi kesho sitaki kuamka.
Ah. Eh.
Umeona?
Kuna ma TV, kuna mafurniture, kuna manini.
Ah.
Lakini umeangalia vitu vya zamani vya mwaka 74.
Jitu lenyewe umeling'ang'ania so handsome, baya, umeling'ang'ania.
Jitu lenyewe jitu la zamani la mwaka 72, eh?
Yaani mwisho, yani kinachotakiwa
Ah.
Afu bado Nakunyanyasa.
kikubwa
Eh.
Umeona kinachotakiwa kikubwa ni wewe jamani, mtu kujipa furaha.
Tuanza wana visa.
Mm.
Yaani using'ang'anie kwenye mahusiano, usikae kwenye mahusiano tukagugubika. Eti jamani, nimempigia simu apokee. Hivi mwanaume wako ukishamwona umempigia simu hapokei siku nzima, unamtumia message ya kujibu, kumbujua wewe huyo hakupendi.
Kumbe mwanamke hajibu.
Ndio.
Umenielewa? Mwanaume anayekupenda kutuma message tu akichelewa lazima kurudie. Oh baby, I'm sorry, nilikuwa na kazi kidogo.
Sorry.
Jamani, sauti zinanichanganya.
Umenielewa eh?
Wanasemaje hapo Farida?
Oh baby, I'm sorry kidogo nilichelewa, nilikuwa na kazi kidogo.
Ah, wewe ulikuwa ujumbe gani na baby juzi kabla ya kufika nyumbani ujiandae kufungua mlango barabara?
Tena akuiti Johari, anakuita Jojo.
Jojo. Jamani, nasikia raha.
Umeona eh?
Alikwambiaje Jojo?
Sisi wengine tukiwaga na privacy zetu tunapenda kubadilisha kidogo lugha.
Mm.
Unajua lugha ile la zamani, lakini tupo kama wapya.
Wewe tena kwenye penzi jipya.
Eh.
Si unajua, ujue mtu mwingine the way jinsi mnavyoishi, mnavyotreatiana ndio hivyo mnavyopelekana, ujue.
Mm. Mm.
Unajua?
Jojo.
Yes.
Akuita Jojo.
Yes.
Jamani unakuta jamani Sasha huyu akiwa kwenye mambo yake haitwi Sasha tena. Jina yake anakatishwa, Anaitwa akitwa mama basi anaenjoy, anachanganyikiwa.
Eh, jamani. Mama anashangaa.
Hayo ndo mahaba.
Umeelewa? Haya ndio mahaba.
Eh, unaitwa
Yaani usikae kwenye sehemu kwenye mahaba, mwanaume wako ukimtumia message unaona kabisa tiki ya blue imetiki, alafu akujibu yupo kimya.
alafu akujibu. Kwa nini nakutumia message tiki ya blue imetiki hujanijibu?
Alafu ndo kwanza
Alafu no kujitetea, no, yaani sielewi.
umenielewa? Alafu kumbe yupo online unamuona, au ndo kama ukiingia Insta unamuona yuko online,
Eh.
Yupo active kabisa.
yuko yani yuko active.
Yaani kakuweka pending, nitakujibu hata kesho.
Yeah.
Una umuhimu.
Alafu na ukimuuliza mwingine akwambia ah, yale alishapita. Yaani kwa maana hajali au umuhimu.
Hata yani hivyo.
Kwa nini ujipe stress? Jamani, msijipe stress. Haya mapenzi, yaani mnatakiwa kwanza kujua kwanza tunaishi mara hii moja.
Moja.
Umezaliwa, kama umebahatika kuolewa haya.
Ah. Mama anakula bata.
Hujabahatika, jamani enjoy maisha. Yaani kuna watu wapo tu kwa ajili ya kukufurahisha wewe.
Jamani, tuleni bata, tuleni bata. Ah.
Jifurahishe nafsi yako. Yaani muhimu tu ni kujali. Wao sio unazingatia yale mambo muhimu, sio unakurupuka.
Afya nini?
Mwanaume unamwona haeleweki.
Bosi wako kijana, bosi wako unamwona kabisa kila siku ameshaini, bosi wako handsome azeeki, bosi wako anapiga vitu vyenyewe.
Ama
Wewe mfanyakazi una mastresi eti kisa mpenzi.
Mpe.
Mpenzi ni nani wewe katika maisha yako?
Afu huyo mpenzi naye ana stress za mtu mwingine.
Mpenzi pesa. Na mpenzi mwingine, mpenzi ni pesa.
Mpenzi ni pesa.
Pesa yako itakufanya wewe. Mimi nasemaga kila siku, ukiwa na pesa una uwezo wa kufanya chochote unachojisikia. Mimi nikiwa na pesa yangu nikijisikia kokote kwenda na nikimtaka yeyote nayemhitaji kwa muda wangu, pesa yangu itafanya
Unampata.
Ndio maana unaambiwa sisi wengine
nasikia raha.
Wakuache.
Sina uoga maisha.
Sasha na Farida, ndio maana ambayo sisi kama sisi wengine tunazidi kunenepa, tunazidi kuchanika.
Raha.
Raha, amgombani, amkwazani, kugombana kupa vitu vidogo vidogo.
Jojo opening your door. Anakwambia I'm coming right now.
Mtazamaji wa Kitenge TV, na huyu ndiye amefikia tamati ya Gumzo Mtaani. Jamani, gumzo leo lilikuwa ni pambe tu, yani mambo ya mahusiano jamani. Wanagumzo tuna raha, kila mtu ana penzi jipya hapa jamani.
Raha sana.
Ulikuwa na mimi Farida Mseko, unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram, lakini nilikuwa na Sasha, unaweza kumuita mtoto wa Kishua, Dede Sheko mfupi wa kimo, lakini kama unavyoona ana mambo mengi.
Mimi na la zamani.
Lakini upande wangu kushoto nilikuwa na Johari au unaweza kumuita Mama Kenge. Asante sana IC Beauty kwa kutupendezesha jamani. Pia asante Pizzo Wida ambao cameraman wetu jamani, ila usisahau tena kusubscribe channel yetu ya Kitenge TV. Tukutane tena wiki nyingine, chao. Maana nimeogopa kukupa kazi sana na maana huko leo huko na huko.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.